حياة المسلمين مؤلمة جدا، ومن أخطر الناس على حياة المسلمين دعاة الشر والسوء والبدع والضلالات والأهواء. هم أشد الناس بلاء على هذه الأمة، وأشد الناس خطرا على هذه الأمة، فعليهم أن يتقوا الله، وأن يفهموا كتاب الله، وأن ينصحوا لله، وأن ينصحوا للمسلمين. هذا الذي يجب. الغش لا يجوز، لا في دين المسلمين ولا في دنياهم. الغش موجود، المغالطات موجودة، التلاعب موجود، تلاعب بالعواطف موجود، دغدغة العواطف العمياء موجود. يجب أن نواجه الناس بحقائق الإسلام وبأنوار الإسلام وبهداية الإسلام وبهداية القرآن، والدعوة إلى التزام أوامره واجتناب نواهيه وتصديق أخباره، والإيمان الصادق بما فيه من عقائد في أسماء الله، في صفاته، إخلاص عبادة الله عز وجل، توحيد على طريقة الرسل الكرام عليهم الصلاة والسلام. هذه هي الدعوة الصحيحة التي سار عليها الأنبياء، ويجب أن يسير عليها المسلمون، ومن حاد عنها فوالله ما أمامه إلا الدمار في الدنيا والأخرى، عقوبة من الله تبارك وتعالى لمن يتنكب هدايته وطريقته وهديه.
Sasa anaingia katika pointi za msingi sasa katika majibu yetu. Bwana Wahabi mkubwa mkufurishaji Haji Upepo, Wahabi mkubwa wewe, takfiri, unapinga kwamba Allah tabaraka wa taala hana macho, na unasema kwamba ukikutana na Wahabi muulize Mungu wenu ana macho mangapi,
Muulize, hivi nyinyi Mungu wenu ana macho mangapi? Kwa sababu sisi Waislam Allah ndiye tunayemwabudia na hana macho. Ana sifa ya albasar. Allah ni basir, ni mwenye kuona, lakini si kwa macho. Viumbe ndo ana macho, Allah hana macho.
na ukadai kwamba huyo Mungu mwenye macho sio Allah, waliyadhu billah. Bwana Haji Upepo, Wahabi mkubwa wewe mkufurishaji, hebu kuwa makini, wallahi unaweza ukaingia kwenye kufru min haythu la tash'ur. Usikupelekee wewe kuwachukia hao unawaita mawahabi kuropoka ropoka maneno tu kwa sababu ya chuki zako, waweza kuropoka ukafiri. Mfano wake ni kama vile Arrafidha, Mashia wanavyowachukia Ahlus Sunna, wanavyofanya ghuluu dhidi ya Ahlul Bait, wakafikia mahala wakamkufuru, wakatoa maneno ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyosema, yani kutokana kumchukia kwa Abu Bakar, eti mtu anasema hakika Mungu ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakari, huyu si Mungu wetu. Haya ni maneno ya kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakikatan ni kwamba khalifa wa kwanza wa bwana mtume ni Abu Bakar Siddiq, kwa ushahidi wa kukiri na kukubali kwa Ali bin Abi Talib hilo. Na wewe bwana Haji Upepo, Wahabi mkubwa, mkufurishaji, takfiri, khariji, unapita katika mapito hayo hayo. Hakikatan ni kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho, na hii ni sifa yake, wala haifananishwi. Sawa. Na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na kwa mujibu wa as-salaf na ufahamu wao, wametueleza hivyo. Tena huyo imamu unaidai kwamba ni imamu wako aliokuanzishia madhehebu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, kama tutakavyokuonesha insha Allahu ta'ala jambo hilo. Kwa hiyo tafakari kwanza kabla hujaropoka maneno, usije ukaingia kwenye ukafiri hali ya kuwa hujui, ukafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukajutia zaidi. Ukazungumza pia ukatukufurisha kwamba eti muulize wewe mshirikina wa Kiwahabi, Mungu wenu ana macho mangapi?
Muulize, ewe mshirikina, naomba nikuulize, Mungu wako unayemwabudia ana macho mangapi? Ambaye
Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, hata kuropoka maneno bwana. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, Allah anatuambia hivyo, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, chuki isikupelekee ukazungumza maneno yatakayokupelekea unaweza ukaingia kwenye ukafiri. Sasa na pia ukadai kwamba eti hakuna aya yoyote wala hadithi yoyote ambayo inathibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho mawili. Ndio maana wahoji kwamba ana macho mangapi? Tuambieni.
Na hakuna katika Qur'an wala Sunna dalili iliyokuja kuwa Allah ana macho, hakuna. Sasa ukimkuta Wahabi muulize, ewe mshirikina, naomba nikuulize, Mungu wako unayemwabudia ana macho mangapi? Ambaye si Allah. Sisi Waislamu ndo tunamwabudia Allah.
Sasa jawabu ni kwamba dalili ziko ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna. Sawa, hiyo hiyo aya unayojaribu kuisoma na ukajaribu kumkosoa nayo al-Imamu Ibn Baz.
Unajua anataka kutupeleka wapi hapo Ibn Baz na Mawahabi? Wanataka kutupeleka kwamba zile aya kama vile katika Qur'an ile aya inayosema wasna'il fulka bi'ayunina, Allah alimpa wahyi Nuh, wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi machoni petu. Wanasema pale imekuja ayun, macho mengi, na wingi katika lugha ya Kiarabu kuanzia tatu, lakini makusudio ni macho mawili, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu huja jamu wingi mara nyingine, sio mara zote. Kawaida wingi hutafsiriwa kwa wingi, lakini mara nyingine huja lafdhi ya jamu lakini ikawa imekusudiwa muthanna, huja tamko la wingi likawa limekusudiwa wili. Kwa hiyo pale Allah aliposema wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi machoni kwetu, maana yake ni dalili kwamba Allah ana macho na macho hayo ni mawili. Sasa swali, ni nani aliyekuambieni kwamba jamu ya pale ilikusudiwa ni mawili?
Ndiyo hiyo hiyo ambayo wanawachuoni wa salaf wanaeleza kwamba aya hiyo yaonesha kwamba Allah ana macho mawili, imekuja kwa wingi lakini muradi ni macho mawili. Sasa ulitakiwa uanze useme kwamba hao maimamu wa salaf walikuwa ni Mayahudi, walikuwa ni mujasima, ni makafiri na ni washirikina kama wanavyowakufurisha Ahlus Sunna wal Jamaa wanaowaita mawahabi. Kwa dalili ziko ndani ya Qur'ani, hiyo hiyo aya ndiyo dalili. Na wala Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala si wao wamekuja kuanzisha hilo. Hiyo ndiyo itikadi ya salaf. Utakujua kama ni ndio itikadi ya salaf, rejea kwenye kitabu Fathul Bari ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Sitaji kitabu hiki kuthibitisha maneno ya Ibn Hajar. Ibn Hajar ni mutaakhir, yeye mwenyewe ameathirika na aqida ya Kiashaira katika baadhi ya maeneo, lakini na kitabu hiki kuthibitisha kwamba kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho mawili, hii ndio itikadi ya salaf. Ukirejea kwenye juzuu ya 13 ukurasa wa 73, Al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala alipomtaja Al-Baihaqi katika kadhia hii akasema, thumma dhakara li hadithi Abi Hurairah shahidan min hadithi Uqbah ibn Amir sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul ala al-minbari inna rabbana sami'un basirun wa ashara ila aynayhi wa sanaduhu hasanun. Afwan, kabla ya kusoma hadithi hii, hii ni hadithi yenye kuonesha kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho mawili. Na kabla ya kusoma hadithi hii, anasema kwenye ukurasa wa 390 Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, baada ya kuitaja hadithi hiyo yenye kuonesha kwamba Allah ana sifa hiyo inayotaja jicho au macho kwa Allah tabaraka wa taala, anasema qala al-Baihaqi, amesema Imamu al-Baihaqi, minhum man qala al-ainu sifatu dhatin kama taqaddama fil wajhi, miongoni mwa maimamu kuna waliosema kwamba hilo jicho kwa Allah ni sifa ya dhati kama ilivyotangulia kwenye uso.
Wa minhum man qala almuradu bil aini ar-ru'ya, na kuna miongoni mwao waliosema kwamba muradi wa jicho hapo al-aini ni uoni, ni kuona. Akaendelea Ibn Hajari akasema wamala ila tarjihi al-awwali, na Al-Baihaqi akamili kwenye kuitilia nguvu ile kauli ya mwanzo kwamba jicho au macho kwa Allah ni sifa ya dhati yake, ni sifa yake ya dhati. Li'annahu madhhabu salafi, kwa sababu hayo ndiyo mapito, hiyo ndiyo itikadi ya salaf, ndiyo itikadi ya wema waliotangulia kwamba macho ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kisha ukija kwenye ukurasa wa 373 kwenye juzuu ya 13, hiyo ndio akaitaja hiyo hadithi, riwaya nyingine. Thumma dhakara li hadithi Abi Hurairata shahidan, kisha akaitajia hadithi ya Abi Huraira, hadithi nyingine ambayo ni yenye kutolea ushahidi, min hadithi ya Uqbata bin Amir, katika hadithi ya Uqbata bin Amir anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala al-minbar, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema juu ya mimbar, inna rabbana sami'un basir, hakika Mola wetu ni msikivu na mwenye kuona. Wa ashara ila ainaihi, na Bwana Mtume akaashiria kwenye macho yake mawili. Wa sanaduhu hasanun, na sanadi ya hadithi hii ni hasan. Hii ni hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aonyesha kwamba Allah tabarak wa taala ana macho mawili yenye kulingana na utukufu wake, wala hayafananishwi na viumbe wake. Na msingi wa Ahlu Sunna ndio msingi madhubuti bwana. Hapa mtu hawezi kutatizika abadan kwamba afikie mahali ya tahayari akose uelekeo, hakuna kitu hicho. Kama alivyosema Allah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hii aya ndiyo msingi mkubwa wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Yeye Allah hana mfano wa chochote. Hapa Allah amekanusha mfano, hatakiwi kufananishwa, lakini mbele akathibitisha sifa wa huwa as-sami'ul basir, naye ni msikivu na mwenye kuona, kuonesha kwamba anatakiwa akanushiwe mfano kwamba anaona Allah, anasikia, lakini usikivu wake haufananishwi na viumbe wake na uoni wake haufananishwi na viumbe wake. Hal kadhalika na yote aliyojithibitishia Allah, uso, macho, mikono, vinalingana na utukufu wake na wala havifananishwi na viumbe wake. Bali al-Imam Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala kuna kitabu chake, kitabu Tauhid. Al-Imam Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala, je, ni Wahabi sio? Au labda anataka kutuambia kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala Allah alimuumba, akamfufua, yani akazaliwa kwanza kipindi kile cha kina Imamu Abul Hasan, akazaliwa kwanza kipindi cha kina Imamu Ibn Khuzaima, alafu akawafundisha jamani, wewe Ibn Khuzaima, wewe Abul Hasan al-Ash'ari, wewe Al-Qadhi al-Baqillani, kaeni hapa niwafundishe. Akaanza kuwasomesha kwamba itikadi Allah ana macho mawili. Nataka kutuambia hiyo kwamba Muhammad alizaliwa kwanza wakati huo, akawasomesha itikadi hiyo, alafu baada ya hapo akafa sasa, kisha akaja kuzaliwa tena karne ya 12. Mbona mnazungumza vitu vya ajabu jamani? Itikadi hii ni itikadi iko tokea zama za salaf, na ndio itikadi ya wema waliopita kwamba Allah ana macho mawili. Lakini cha ajabu unakuja kuwazodoa na kuwasakama hao unawaita mawahabi wajuzi tu na matatizo ya akili, wallahi nyinyi. Sasa Bwana Haji Upepo, nasema hivi, baada ya majlisi hii na kuomba uvitafute vitabu hivi ninavyovitaja hapa, kama unavyo original au kama huna, vitafute vitabu kwenye PDF, halafu uje uwasomee watu. Labda pengine mimi nitakuwa ninapotosha, sijui Kiarabu, sijui kutafsiri, uje uwatafsirie watu maneno yaliyotajwa na Imamu Abul Hasan al-Ash'ari kwenye vitabu vyake viwili nitakavyovitaja hapa, na kwenye kitabu cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani nitakachokitaja hapa. Hapa nataja vitabu vitatu tu. Kitabu Maqalatul Islamiyin cha Sheikh na Imam unayedai kwamba ndio amekuanzishia madhehebu yako ya Kiashaira, al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari alikuweko katika zama hizo kabla haijajulikana kwamba Muhammad Abdul Wahhab atazaliwa lini, wala kabla haijajulikana Ibn Taymiyyah atazaliwa lini.
Kwa nitakuomba sasa tusianze kukulazana hapo, tusiwalaze watu. Mimi nakwambia na tunawafahamisha watu kwamba kuamini kwamba Allah ana macho mawili, hii ndiyo itikadi ya salafu na ndiyo itikadi aliyoifundisha imamu unayedai kwamba ni imamu aliyekuanzishia madhehebu yako ya Kiashaira, Abul Hasan al-Ash'ari, lakini baadaye akaacha madhehebu yao yaliyopotea. Hili amelithibitisha kwenye kitabu Maqalatul Islamiyin, ndiyo kitabu ninaanza nacho, na kuomba usiweke majlis isipokuwa uje uwasomee watu haya maelezo kwenye kitabu hiki. Kwenye kitabu Maqalatul Islamiyin niko nacho hapa mbele yangu, Darul Imam al-Bukhari. Darul Imam al-Bukhari ni juzuu moja hii, ukurasa wa 441. Anasema al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, hadhihi hikayatu jumlati qawli ashabi al-hadithi wa ahli sunnah. Haya ni maelezo ya kuonesha ujumla wa itikadi ya watu wa hadithi na ahli sunna. Jumlatu ma alayhi ashabu al-hadithi wa ahli sunna, ujumla wa kile ambacho wako nacho juu yake wanachokiitakidi watu wa kufuata hadithi na ahli sunna. Al-iqraru billahi wa malaikatihi, ni kumuamini Allah na malaika wake. Sikiliza, Abul Hasan anatutajia itikadi ya ahli sunna. Ulipomtaja Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye maneno yako machafu na yaliyojaa matusi, ukamzodoa Ibn Uthaymeen rahimahullah na Ibn Baz kwamba eti sio itikadi ya ahli sunna, waliposema kwamba kuthibitisha kwamba Allah na macho ndio itikadi ya ahli sunna, ukawazodoa. Sasa msikilize Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala anasema nini? Anasema itikadi ya ahli sunna ni kumwamini Allah na malaika wake na vitabu wa kutubihi wa rusulihi, na vitabu vyake na mitume wake, wa ma jaa min indillah, na yale yaliyokuja kutoka kwa Allah, yale yote, wa ma rawahu thiqatu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na yote waliyopokea watu wa kweli kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. La yarudduna min dhalika shay'a, hawapingi katika hayo chochote ahlu sunnah wal jamaa. Akaendelea akasema, wa anna Allah subhanahu ala arshihi, na hakika Allah aliyetukuka, yani ahlu sunna wanaamini kwamba Allah aliyetukuka yuko juu ya arshi yake, kama qala, kama alivyosema, arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rahma amekuwa juu ya arshi yake. Naam, akasema wa anna lahu yadaini, na hakika yeye Allah, yani ahlu sunna wanaamini kwamba yeye Allah lahu yadaini, ana mikono miwili, bila kaifin, bila kaifia, bila kuainisha kwamba hiyo mikono yake ikoje, ilinganaje, wala kufananisha. Kama qala khalaqtu biyadayya, akatoa dalili kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, nimemuumba Adam kwa mikono yangu miwili. Wa kama qala bal yadahu mabsutatani, na kama alivyosema bali mikono yake ni yenye kukunjuka. Wa anna lahu ainain bila kaifin, na hakika ahlu sunna wanaamini kwamba yeye Allah ana macho mawili bila kuainisha na kufananisha. Kama qala, kama alivyosema Allah, tajri biayunina, tajri biayunina. Aya hii ambayo unawazodoa nayo Ibn Baz, Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ndiyo hii hii anaitumia Imamu Abul Hasan Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Au wewe hujasoma vitabu hivi? Subhanallah. Wa anna lahu wajhan, na hakika yeye Allah anao uso, kama qala, kama alivyosema, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabakia uso wa Mola wako wenye utukufu na ukarimu. Sasa nakuomba uje utafute kitabu hiki, ima uwe nacho au PDF, kwenye majlisi itakayokuja wasomee watu haya maneno yako au hayako, usiwalaze watu. Ukirejea kwenye kitabu chake chengine, kitabu Al-Ibanatu an Usuli Diyana, Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, kwanza kabisa alipokuwa akizungumzia maneno ya watu waliopotea, sawa, alipokuwa akizungumzia maneno ya watu waliopotea anasema babun fi ibanati qawli ahli az-zaygh wal bid'i, mlango katika kubainisha itikadi ya watu wenye upotevu na wazushi. Alipowataja hao wazushi Anasema wa ankaru an yakuna lahu ainani ma'a qawlihi subhanahu tajri bi a'yunina, na wamepinga watu wapotevu na watu wa bid'a. Na wewe unaingia humo bwana, unapinga. Imamu Abul Hasan anatuambia watu wa bid'a na wapotevu wamepinga, wamekataa an yakuna lahu ainani, kuwa Allah na sifa, yani Allah kuwa na macho mawili. Wamepinga. Kwa hiyo wenye kupinga macho mawili kwa Allah ni watu wa bid'a, wenye upotevu, hali ya kuwa Allah amesema tajri bi ayunina, kwamba hii aya ndiyo dalili ya kwamba Allah ana macho mawili. Hapo alikuwa akibainisha kauli ya wapotevu. Na pia ukirejea kwenye ukurasa wa 352 kwenye kitabu hicho Al-Ibana an Usuli Diyana, wewe suna umezungumza urongo kwanza. Unasema kwamba sisi tunasema Allah ana basar, Allah ana uoni, anaona, lakini hana ain, hana macho. Sasa msikilize Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, hata maneno ya kipotevu au ya kizushi. Anasema kwenye ukurasa huu, anasema wanafatil jahmiyatu an yakuna lillahi wajhun kama qal, na wamekanusha watu wa bid'a jahmiya kuwa Allah tabarak wa taala na uso wao, wanapinga maneno ya Allah kama alivyosema, wa abtalu an yakuna lahu sam'un wa basarun wa ainun, na wakabatilisha, wakakataa kabisa Allah kuwa na sifa ya usikivu na uoni na ain, jicho. Wawafaku nasara, wakaafikiana na Wakristo. Kwa hiyo kumbe nyinyi mnapopinga sifa hizi mnaafikiana na Wakristo. Mahalu shahidi ni kwamba hapa Sheikh Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala anasema anakupinga kauli yako ulipodai kwamba eti nyinyi muamini kwamba Allah anaoni, ana uoni lakini hana macho. Lakini hapa Sheikh amethibitisha vitu viwili, Allah ana basar na ana uoni, kadhalika ana macho. Hicho ni kitabu Al-Ibana an Usuli Ad-Diyana. Kitabu cha mwisho ni kitabu Al-Ghunyatu li Talibi Tariq al-Haqq Azza wa Jal cha Al-Sheikh Al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani As-Salafi. Hamumjui Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani? Kwa chapa niliyokuwa nayo tayib, ni katika ukurasa wa 57. Ukurasa wa 57 anasema falistiwa'u min sifati dhati ba'da an akhbarana bihi wa nassa alayhi wa akadahu fi sab'i ayatin min kitabihi. Huwa juu kwa Allah istiwani katika sifa za dhati yake Allah, baada ya kutueleza sifa hiyo na kutoa maelezo juu yake, na akakupoteza hilo katika aya 7 kwenye kitabu chake. Wa sunnatul ma'thura, na sunna zilizopokelewa. Wa huwa sifatun lazimatun, wa huwa sifatun lazimatun lahu, na hiyo ni sifa yenye kulazimiana naye. Walaikatun bihi, na ni yenye kulingana naye. Kaliyadi walwajhi wal aini, kama vile mkono na uso na jicho. Wasam'i, na usikivu. Walbasari, na uoni. Unaona hapa? Kwa hiyo ni vitu viwili hapa. Sheikh Abdul Qadir Jailani anathibitisha kwamba ni sifa za Allah, jicho na uoni, sawa, katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho akasema wala nakhruju min alkitabi wa sunna, na wala hatutoki nje ya kitabu na sunna. Naqra'u al-aya, tunaisoma aya, wal khabar, na hadithi, wa nu'minu fihima bima fihima, na tunayaamini yote yaliyo ndani ya viwili hivyo. Wa nakilu al-kayfiyata fi sifat ila ilmi Allahi azza wa jalla, na tunaegemeza kaifia, aina au kaifia yake, kaifia ya sifa hizo ndio tunaegemeza kwenye elimu ya Allah, kwamba jicho lake lina kaifia gani, lalinganaje, hilo hatujui sisi, tunaegemeza hilo kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa. Kwa hiyo usikurupuke bwana kuwashambulia watu wa sunna Na kuwatukana watu wa sunna kwa sababu ya ujinga wako. Sawa, hilo ni kwa sababu ya ujinga wako. Min qibali jahlika utia, hilo limeletwa kutokana na ujinga wako wa kutokujua uhalisia ulivyo vitabu. Inawezekana vitabu viko, lakini imekuwa kama an-nasara waliopigiwa, imekuwa kama wale waliopewa Taurati, wakawa kama mfano wa punda, hawajui kilichokuwa ndani yake. Kwa hiyo nakusisitiza, majlisi utakayoiweka usikimbie, njoo ufunua vitabu hivi nilivyovisoma katika milango hiyo, alafu wasomee watu, kisha uje utuambie kwamba je, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, Allah alimfanya akazaliwa kipindi hiko cha kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na kipindi cha kina Ibn Khuzaima, alafu akawafundisha itikadi kwamba Mungu ana macho na mikono na uso, alafu wakafa ndio akaja kufufuka tena huko? Au uje utuambie basi kumbe uwahabi ulikuwepo katika zama za kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, ulikuwepo huko, si ndio? Maana kwa mujibu wa maelezo yako uwahabi ndio huo. Wahabi ni kuamini kwamba Allah ana macho mawili, Allah ana uso, ana mikono, ana miguu. Kwa hiyo kumbe uwahabi umeanzishwa na kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na kina Imamu Ibn Khuzaima na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hutoweza kujibu kwa mpangilio, basi koma kuanzia sasa kuwazulia masalafi. Una uwezo wa kupambana na masalafi abadan. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.